Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wa majeshi, Bwana wa mbingu na nchi, tuna kila sababu ya kukushukuru Mungu wangu majira haya na saa hii kunipa tena kibali cha kulifundisha neno lako na kuwepo mahali hapa, na hata watazamaji wa Gidion Online TV wanaonitazama sasa ambao tumekusanyika pamoja, ninawashukuru Mungu kwa ajili yao. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya neema ya ajabu ulioachilia. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya utumishi ulioweka ndani yetu, hata ukatukusanya mahali hapa Baba, ili kukusikiliza wewe, ili kusikiliza mafundisho yako, ili akapate kutuinua na kutufundisha. Ndio maana ninakualika Roho Mtakatifu, nikitiisha kila roho iliyo kinyume na mpango wa Mungu mahali hapa, nikitiisha na roho ya usumbufu, roho ya usumbufu inayosumbua watu kuacha kusikia neno la Mungu, ninaitiisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, mimi ni chombo tu, nimejidhili mbele zako, naomba unitumie upendavyo, naomba useme na mimi, naomba useme na maneno yako uliyotaka watoto wako wajifunze juu mchana wa leo, ili wakujue zaidi na walijue neno lako, na ili wapokee utukufu wako kwa ajili ya neema yako. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana Yesu asifiwe kusanyiko. Bwana Yesu asifiwe tena. Mshangilie Mungu kwa ajili ya neema ya leo yaliyotupa Mungu ya kusanyika mahali hapa. Mimi naitwa Mchungaji Adelaida Joseph Kiria, ninahudumu chini ya huduma ya mtumishi Gideon Maili Sita. Ninamshukuru Mungu hata kwa ajili ya mtumishi wetu Gideon kwa neema Mungu anayomjalia ya kuweza kutuongoza na kuweza kuiongoza huduma hii. Pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji, kwa ajili ya Walawi, hata kwa ajili ya wahudumu wote tunaofanya kazi ya Bwana pamoja katika hema hili. Ninakushukuru sana Mungu wangu. Baba, ninasema asante kwa ajili ya uwezesho wako. Ninakusihi Mungu muongezee siku nyingi za maisha yake na umpe neema na hekima na busara ya kuweza kuzidi kuongoza na kulifundisha neno lako. Asante Yesu. Basi ndugu mtazamaji wa Gidion Online TV, bila kupoteza muda, hapa ndio huduma ya maombi na maombezi Mlima Moria chini ya mtumishi Gideon. Na hapa ni Maili Sita, panaitwa Maili Sita. Na huduma hii iko Maili Sita. Karibuni sana. Bila kupoteza muda, tunakwenda kujifunza siku ya leo neno la Mungu linalosema kwamba tujifunze leo kuhusu mikakati ya shetani kuzuia kazi ya Mungu. Ningependa kuwaambia kwamba tunaweza kusema, mtu anaweza kauliza shetani ni nini? Shetani ni ile roho, shetani ni roho, sio mtu unaweza kumuona kwa macho. Shetani ni roho inayozuia, iliyoko ndani ya mtu, iliyotumwa, inayokaa hata angani, hata kwenye makanisa kama hapa, kwa ajili ya kuzuia kazi ya Mungu isiendelee. Mikakati shetani aliyokuja nayo ya kutuzuia neno la Mungu lisiingie ndani yetu wala tusilielewe. Mkakati wa kwanza ni teknolojia. Teknolojia imeturudisha nyuma, imetusongeza mbele kwa kuijua dunia, lakini pia kiroho imeturudisha nyuma kwa sababu shetani ameitumia ndio fimbo ya kutuchapia, kwa sababu ameweka vitu katika teknolojia ambavyo sisi tuliokoka tunavyovitazama tunamwacha Mungu, tunamtazama shetani. Na vitu hivyo shetani amehakikisha kwamba vitu hivyo vinasababisha watu wa Mungu wanatenda dhambi. Na wakishatenda dhambi Mungu anawaacha. Teknolojia hiyo inachochea usinzi, inachochea wizi, inachochea zinaa, inachochea michezo mibaya ambayo inasababisha ewe mtu wa Mungu ukishaiona, ukishaitazama au ukishaifuatilia, unakuwa na ushawishi mkubwa wa kuyatenda yale uliyoyaona. Ni kweli teknolojia ni ya muhimu sana katika dunia ya sasa hivi, lakini hata pia kwenye uharibifu ipo. Imeharibu watoto wetu, imeharibu watu, imeharibu hata kazi. Watu wameshindwa kuendesha kazi kwa ajili ya kuajiri roboti. Imeangusha pia uchumi, uchumi ukasababisha umaskini. Unaweza kuona watu walikuwa katika uumbaji, tuliamini kwamba Mungu ndiye anayeumba mwanadamu, Mungu ndiye anayetusaidia kwa kila jambo. Lakini sasa hivi unaweza kutengeneza mtoto maabara, akazaliwa zile siku ambazo anatakiwa kuzaliwa, akakaa kwenye incubator kama mayai ya kuku na akatoka ni mtoto. Sasa mtu huyo mwenye mtoto aliyetengenezwa maabara, utamwambia Mungu anaweza? Haiwezekani kwamba Mungu anaweza. Mshangilie Mungu, mtu wa Mungu. Ni neema ya ajabu kujua maneno haya. Ni neema ya ajabu kujua ile neno la Mungu.
Mkakati mwingine shetani aliyoweka wa kuzuia kazi ya Mungu, ametumia hiyo teknolojia, anaipiga nayo hata watumishi wa Mungu. Hata watumishi wa Mungu wanamwacha Mungu kwa ajili ya hii teknolojia. Wanapoangalia picha ambazo hazimpendezi Mungu kwenye simu, kwenye mitandao, kwenye nini, mtu anaingia ushawishi hata wa kutenda dhambi akaacha ile kazi ya Mungu ambayo Mungu amemwitia duniani. Mkakati wa pili, mtu wa Mungu, unaosababisha watu wakamwacha Mungu ni mali. Mali, watu wameshawishika. Shetani amewaonyesha mifano mingi ya kufanikiwa haraka haraka. Kwa sababu ya tamaa ya mwanadamu wamemwacha Mungu, wametafuta mali kwa waganga, wametafuta mali kwa wanadamu, wametafuta mali za wizi, wametafuta mali za unyang'anyi, ili mradi wafanikiwe mapema. Ndio maana shetani aliwaonyesha, anawashawishi, anaonyesha watu waliofanikiwa, anawaonyesha baraka, anaonyesha watu waliopata mashamba na magari kwa haraka tu, hata mwezi hauishi umeshatajirika. Kwa hiyo watu wameacha, au wanadamu, mimi na wewe mtu wa Mungu, tumemwacha Mungu tukakimbilia mali, mali ambayo inapatikana kirahisi. Shetani huyo huyo anakutafutia mali, anakupa mali, mali akishaona wewe umetenda dhambi kupitia ile mali, Mungu amekuacha na yeye anakuacha. Hana kazi na wewe tena, hana kazi tena ya kukufuata wewe. Shetani ametumia maneno ya Mungu kuangusha watumishi wa Mungu. Hebu tuone katika maandiko ya Mungu katika kitabu hiki cha Efeso, kitabu cha Efeso 5 mstari wa 3 mpaka wa 9. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Lakini Efeso 3 mstari wa Efeso 5 mstari wa 3 mpaka 9. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote, na kamwe wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu. Basi mtu wa Mungu, hii Efeso, huyu mtume Paulo aliyekwenda kuwaambia Waefeso kwamba waache uasherati. Tukiona tena katika kitabu hiki cha Efeso 6:1 mpaka 9, anatuambia enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimuni baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleteni katika adabu na maonyo ya Bwana. Shetani aliona kwamba kama watoto watamtii wazazi wao, watatenda sheria ya Mungu, watamjua Mungu, familia itajengwa. Shetani akaingilia akahakikisha kipengele hiki hakifanyiki. Hakifanyiki. Utaweza kuona sasa hivi katika ulimwengu wa sasa watoto hawawatii wazazi, wazazi hawapendi watoto, wazazi wanachokoza watoto, wanawafanyia vitu vya ajabu. Mtoto anachinja mzazi wake, mtoto anaua mzazi wake, wala hawezi kumuita akaja, wala hawezi kumwamuru akaja. Ndio mpango wa shetani huo. Na ukiona katika familia yako hakuna amani kati ya wewe na watoto, kati ya wewe na mke, kati ya nyinyi wanandoa, mjue tayari shetani amekwisha ingia. Na shetani anaanzia kwenye familia, ni nyumbani. Kama kukiwa na amani nyumbani, wazazi wakielewana na watoto wakielewana, watamsifu Mungu, watamwabudu Mungu na watania mamoja. Na kama mzazi atakanya kwamba mtoto usifuate njia hii, fuata njia hii, utabarikiwa, inawezekana. Lakini shetani anahakikisha kwamba hapo ameingia kupotosha ile amani ambayo itasababisha dhambi itendeke. Na kama nyumbani hakuna amani, basi hata kama ni mchungaji, hata kama ni mtumishi, atakapokuja kanisani pia hapata kuwa na amani. Atakuta tena ile roho ya fanaka inatembea naye, ile roho ya uasi inatembea naye, ile roho ya upingamizi inatembea naye. Na ikitembea naye ikifika mahali hapa, ndio utakuja kukuta mtu anahubiri anatetea dhambi. Unakuta mtu amepanda madhabahuni anahubiri, ni mchungaji unayemjua, ni mtumishi unayemjua, mwenye elimu, mwenye uchaji wa Mungu. Lakini ujue shetani ameshamgusa, ataanza kutetea dhambi, ataanza kuiboresha, ataanza kusema si vibaya, fanyeni tu. Mjue tayari shetani ameshaingia, na ndio mpango wa shetani. Unatakiwa basi wewe mtu wa Mungu ambaye umempokea Kristo Yesu, ujiandae tangu nyumbani kwako, umuombe Mungu akufunike na hizi roho za upinzani zipo, na ndio mkakati wa shetani. Na sio unapopata hayo matatizo au huo upingamizi nyumbani ukapata na kanisani, ukaanza kusingizia inawezekana ni fulani ndiye amesababisha, inawezekana ni kanisa limesababisha. Rudi nyuma, jiulize ni wapi umewacha mlango wazi. Rudi nyuma, mtu wa Mungu, je, ni wapi umewacha mlango wazi ili ufunge. Na utakapokuja huku sasa, ndio hapo shetani akishaona umetenda dhambi tu, umeshamwacha, huwezi kuomba, basi anazima macho yako ya rohoni, anafungua macho ya mwilini. Akizima macho yako ya rohoni, akafungua macho ya mwilini, lazima uanze na dhambi ya uasherati na usinzi. Na dhambi hiyo inakutoa kwenye mpango wa Mungu kabisa. Kwa sababu badala ya kuona waumini wenye njaa ya neno la Mungu, utaona wasichana, utaona wamama, utaona wababa wa watu, wake za watu wa ndoa, ndio utakao waona wa utamani kuzini nao. Na ile roho ya uzinifu ikisha kuingia ukazini, basi Mungu amekuacha. Roho Mtakatifu anakuacha kabisa. Kwa hiyo shetani amepanga kuiporomosha kanisa au kuporomosha neno la Mungu kwa kupitia ushawishi wa dhambi. Akishafanikiwa kukukamata, akakufunga macho ya rohoni, akafungua macho ya mwilini, umekwisha mtu wa Mungu. Mshangilie Mungu, mtu wa Mungu, kwa ajili ya neno lake. Basi mtu wa Mungu, tuone sasa ni jinsi gani utafanya ili uweze kusimama katika neno la Mungu, ili uweze kukaa katika sheria ya Bwana. Utafanyaje ili uweze kukaa? Inakubidi uwe mwaminifu kwa Mungu. Inakubidi uwe mwaminifu kwa kutenda yale Mungu anayokuamuru kuyatenda. Inakubidi umshike Mungu, uwe mtu wa maombi, usidanganywe na mali. Tunadanganywa pale tunapokuwa tumeshafanikiwa, tunaridhika kwamba nimefanikiwa, nimefika, sihitaji tena kuomba. Sio hivyo mtu wa Mungu. Unatakiwa hata kama umefika juu kiasi gani, hata kama umempokea Yesu na ameshakuenea kiasi gani, usiache kuomba, kwa sababu kadiri Mungu anavyokusogelea, kadiri unavyomsogelea Mungu ndivyo vita vinavyozidi kuwa vikubwa, na maombi yako yanatakiwa yawe makubwa zaidi, ili Mungu aweze kukutetea. Asituone tena katika kitabu cha Waefeso aya ya 5 mstari wa 19 mpaka wa 21. Mungu anatuambia nini? Nasoma kwa msaada wa Bwana. Mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, hali mnanyenyekeana katika kicho na Kristo. Hapa shetani anaangalia, je, huyu muombaji, huyu mchungaji, huyu mtumishi wa Mungu anao unyenyekevu? Na kama ana unyenyekevu, kama ameinama sana kumtii Mungu wake na kumnyenyekea, nitafanyaje nimwangushe? Ndio hapa anatushauri kwamba katika kuomba au katika kuimba, katika kusifu, tunyenyekeane, tuimbe kwa zaburi, tuimbe za rohoni. Utaona siku hizi watu wamegeuza hata kama makanisa tunayokwenda, miziki ya Mungu, miziki ya neno la Mungu imewekwa mahadhi ya miziki ya dunia. Kwa hiyo watu wanapokwenda kule kwenye miziki ya dunia, wakacheza kule, wakaja na kanisani, wakaja kukuta ni hivyo inachezwa. Hasa kijana mdogo anashindwa kuelewa, kumbe hakuna tofauti ya miziki ya gospel na hakuna tofauti ya miziki ya dunia. Kwa hiyo unapokuwa, hata kama ni kanisani, hata kama ni nyumbani kwako, hata kama ni huo mitandao umefungua nyumbani kwako, hakikisha kinachofanyika au kinachoonyeshwa kule kinawapa watoto maudhui ya kumcha Mungu. Na wewe unapokuwa na kiu na hamu ya kuangalia mitandao iliyo ambayo haimpendezi Mungu, picha ambazo hazimpendezi Mungu, shetani anaingia chap kwako, anakushawishi, unamwacha Mungu, unafuata roho usiku, unatamanisha kwenye macho, akili inapokea, viungo vinakwambia inafaa, fanya, au nitamuonaje nifanye. Kwa hiyo mtu wa Mungu tunatakiwa katika kumtumikia Mungu pia na nidhamu katika mifumo au katika hii mitandao iwepo.
Kwa sababu shetani ndio ameitumia, ndio fimbo au ndio daraja au ndio mkakati maalum wa kuingia kwa wanadamu, hasa wale wanaomjua Mungu. Kwa maana yule asiyemjua Mungu, shetani hana kazi naye, ni wa kwake. Shetani hana kazi naye. Kwa hiyo watoto wetu wanaokuwa sasa, teknolojia iliyopo sasa, tuwe makini nayo, kwa sababu itatutoa katika msimamo wa Mungu, itatupeleka kwenye msimamo mwingine ambao hatukuushika sisi. Tuone tena Efeso 5 mstari wa 15 anatuambia nini? Nasoma kwa msaada wa Bwana. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Hata Mungu mwenyewe alijua kwamba zitafika zamani za uovu. Enendeni kwa hekima. Ndio maana nimesema angalia nyumbani, anzia nyumbani kwako, anzia kazini kwako, anzia katika maisha yako. Vile unavyovitazama, vile unavyofikiria, makundi unayojichanganya nayo, yasije yakakutoa kwenye mstari wa Mungu yakakupeleka kwenye mstari wa shetani, ambao adhabu yake ni moto wa milele utaupata. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mimi na wewe tulishike neno la Mungu, tutazame jinsi ya kutenda kwa hekima ili tumtii Mungu na kumtumikia, na siku za baadaye akatupe neema ya kumuona tena, kwa sababu maisha haya hapa duniani ni ya kupita. Yapo maisha ya umilele, yapo maisha tunayotegemea mbele, yapo maisha ya kumuona Kristo Yesu tunayoyategemea. Kwa hiyo mtu wa Mungu, angalia sana usije ukaenda jehanamu kwa ajili ya vitu vidogo vidogo ambavyo ulishawahi kuviacha ukavirudia tena. Basi inua mikono yako juu, inamisha kichwa chako chini, mtu wa Mungu, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno letu la leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Baba, ninakushukuru kwa ajili ya uweza wako na mamlaka yako. Ninakushukuru kwa ajili ya upako ulioachilia. Ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa Baba. Ninakusihi Mungu, ukaende ndani ya mioyo yao Mungu, kaeke uchocheo wa kulishika neno lako, wa kuacha dhambi na laana Bwana, ulikawe mbegu, likapandwe, likazae, ili sote tuweze kukutumikia Mungu. Zaidi sana Yesu, naikabidhi nchi yetu ya Tanzania mikononi mwako Yesu, ili ukatulinde, ukatuongoze, ukatupe amani na furaha, ili tuweze kukutumikia kama ilivyokuwa zamani. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Amen.